Asante sana kwa kuungana nami moja kwa moja ukiwa unafuatilia matangazo haya kupitia hapa Dream Online TV. Kubwa ambalo nataka kulifanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe ili kuzipata taarifa hizi zote bila wasiwasi wala kikomo cha aina yoyote ile. Tumekuwa mara kwa mara tukileteana taarifa hizi mbalimbali na umekuwa ukizipokea popote pale ulipo. Na tangu kutua nchini kwa Clatous Chama ambaye anafanya mazoezi ya mwenyewe kuendana na programu ya mwalimu, namzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye amempa programu maalum na ambaye anaifanya kwa kiasi kikubwa. Tangu alipotua nchini ameanza kufanya mazoezi kupitia uwanja wa Simba Mo Arena. Baada ya hapo amefanya mazoezi ama programu kupitia gym iliyopo kambini ya Simba katika kambi ya Simba. Baada ya hapo ni kwamba kuna kitu alikuja nacho, nataka kufahamu ni nini na kina msaada gani pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kimekuwa gumzo kubwa ni kwamba kiungo wa Simba, namzungumzia Clatous Chama ambaye anatokea Zambia, ametoa ama tangia kutoa kwake nchini pamoja na kuanza mazoezi. Habari kubwa anayotaka kusikia sasa hivi wana Simba ni ujumbe aliokuja nao kutoka kwa striker anayezitoa udenda timu zote za Kariakoo, nazungumzia ile Simba na Young Africans, Justin Shonga. Moja kati ya taarifa ambazo nadhani ikikufikia utakuwa unatamani kujua ni kipi ama ni ujumbe gani huu ambao Clatous Chama amekuja nao na kwa kiasi kikubwa ameshaufikisha kwa wanasimba ama umeshafika kwa uongozi, na kama bado hajaufikisha anasubiri nini sana. Shonga amekuwa katika midomo ya wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba tangu msimu uliopita alipohusishwa kusajiliwa na klabu hiyo wakati timu ikiwa chini ya Aussems Patrick. Mchezaji huyo raia wa Zambia ambaye anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini, lakini rafiki yake wa karibu ni Clatous Chama ambao anacheza pamoja katika timu ya taifa ya Zambia. Hii ni moja kati ya taarifa nadhani ambayo mwana Simba anatakiwa kae karibu zaidi kujua ujumbe huu ambaye amempatia umekaaje. Lazima uweke sikio lako ama ulitege sikio lako vizuri ili kuifahamu kinaga ubaga. Kitengo ama kitendo cha Clatous Chama kuwasili hivi karibuni na ameanza mazoezi na kuweka mambo mbalimbali sawa, lakini pia mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna ujumbe ambao nilikuletea kwamba aliuweka kupitia ukurasa wake wa Twitter Mohamed Dewji kuibuka na kutoa kauli ya kusema wasajili mchezaji kutoka popote. Ni wazi kwamba nyota huyo amekuja na habari njema kuhusu striker huyo. Shonga amehusishwa pia kutua Simba kwa mara nyingi tangu usajili wa dirisha dogo msimu huu, lakini bado inadaiwa kuna hali ya mvutano kutokana na dau analohitaji mchezaji huyo. Inadaiwa kwamba Chama ndiye aliyetegemewa kuwalainishia nyota huyo ama kumlainishia nyota huyo ili kukubali kutua Msimbazi, ukizingatia hana namba ya kudumu katika kikosi cha Orlando Pirates. Shonga amekuwa kwenye midomo, lakini pia amekuwa kwenye mazungumzo makubwa sana yanayoendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa katika miongoni mwa wachezaji ambao inawezekana wamezungumzwa sana katika ligi kuu Tanzania bara kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na usajili, inawezekana Shonga akawa ni mmoja wao. Kwanza ni kijana mdogo na Simba sasa hivi wamewekeza nguvu zao kubwa kwenye kusajili vijana. Amezaliwa Novemba 5 mwaka 1996, ana miaka 23, anacheza Chipata ya Zambia ambako kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye uzito wake unakadiriwa kwa kilo 60 hadi 65, lakini ana urefu wa mita 1.79. Timu yake ambayo alijiunga nayo tangu mwaka 2017 ni Orlando Pirates ambao anakipiga mpaka hivi sasa, na anavaa jezi nambari 12 mgongoni. Najaribu kukupa tu baadhi ya details za msingi kuhusiana na mchezaji huyu pindi atakapotua nchini, iwe ni miongoni mwa wachezaji unaowafahamu. Na hii imezungumzwa kwamba mara baada ya Chama kwenda nchini kwao kule Zambia ni kwamba walikutana na wakazungumza, lakini moja kati ya vitu ambavyo amemwambia ni kwamba wajitahidi waweze kufikia dau ambalo yeye binafsi analitaka. Lakini kuhusiana na Chama alichomwambia na mazingira anayoishi na Simba, nadhani itakuwa jambo rahisi zaidi kwa yeye kuweza kutua ama kuweza kutua hapa nchini kutokana na jinsi na namna ambavyo mazungumzo yamekwenda, lakini hali inaonekana kuwa tayari kwamba yuko tayari kuweza kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya ndugu yake, namzungumzia Mzambia mwenzake Clatous Chama kuweza kuzungumza naye. Na Shonga, mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates Afrika Kusini, Ni kama amekubali sasa kutoa ndani ya klabu ya Simba iwapo taratibu utafuatwa. Shonga amesema sijapata taarifa za moja kwa moja, ila kwamba nilizungumza na Chama, ikiwa ni kweli mimi niko tayari, wakifuata utaratibu, wakiongea na waajiri wangu, halafu mambo yakaenda vizuri, basi mimi sina shaka. Kwa mujibu wa jarida la Kickoff la Afrika ya Kusini, Shonga ni miongoni mwa wachezaji 10 ghali zaidi ambao thamani yake inatajwa kuwa euro 600,000 sawa na bilioni 1.5 za Kitanzania. Shughuli raia huyo wa Zambia amekuwa akihusishwa pia kujiunga na Simba tangu msimu uliopita, zama za Patrick Aussems Uchebe ambaye alifungashiwa virago moja kwa moja. Kwa sasa Simba iko chini ya kocha Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji, kama ilivyo ama ilivyokuwa kwa Aussems Patrick ambaye pia alikuwa ni Mbelgiji. Kwa hiyo taarifa hizi nadhani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mashabiki wake inaweza ikaleta uweni ama ikaleta sura ya tofauti kidogo kuendana na jinsi ambavyo mambo yamekuwa na hali ilivyo, hesabu zake. Lakini tweet pia ya Mohamed Dewji nadhani iliweka ama iliweza kutengeneza hiyo taswira ya tofauti tofauti, kuweka mambo sawa kwa wale mambo ambayo walikuwa wanaona hayawezi kufika ama hayawezi kufanikiwa. Lakini kwa sasa ni kama shughuli inaonekana kuwa nyepesi kwa sababu tayari tajiri ameshakwisha kuzungumza, na hili nadhani ni jambo jepesi tu kwenye kuliimplement na kuweza kuona namna gani ya kukaa ndani ya kauli hii ambayo alitoa Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini baadaye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako alirudia na kuweza kuandika kwamba wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote. Kama mwalimu wetu atamhitaji kwenye kikosi chake, tutashuka kwa kishindo. Hatuna maneno mengi, lakini tupo Simba. Na hii ndio kauli ambayo kwa kiasi kikubwa imeonekana kuwa na nguvu kubwa pia kupitia ukurasa wake, lakini pia ikiwa ni kama andiko maalum ambalo kwa kiasi kikubwa linaonesha kwamba msimu ujao wa Simba wa 2021 huenda ukawa mkubwa na mzuri zaidi kutokana na jinsi na namna ambavyo wakati mzuri ambao ulikuwepo na maandalizi ambayo yanafanywa, lakini pia wachezaji ambao wanahitajika huenda pia wakawa na mafanikio makubwa ya kupatikana kutokana na jinsi na namna ambavyo ukweli unafuatwa, kwa maana kwamba kama watasajili wachezaji ambao kocha amekuwa akiwahitaji akiwemo Mzambia Justin Shonga mwenye miaka 23 kuelekea 24, maana yake lazima waweze kureach ama kufikia yale ambayo binafsi wanayatazamia kwenye usajili wao, lakini pia katika mafanikio yao kuelekea kunako msimu unaokuja, lakini pia klabu bingwa barani Afrika ambayo watashiriki mara baada ya kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya timu zimesajili lakini zimejiandaa kukutana nao, kutokana na kwamba tunafahamu fika kwamba ukweli uliopo kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, kuona kwamba usajili wa wachezaji ambao unahitajika, lakini nguvu ambayo inatakiwa kuwekwa, na Chama anatumika kama sehemu ya mtu atakayekuwa anafanya mazungumzo ya moja kwa moja ili kuona jinsi na namna ambavyo inaweza ikawa rahisi pia kwa Justin Shonga kutoa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuwa ama kuitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na huu ni uwezekano mkubwa ambao wote tunaweza tukaushuhudia pia ukikamilika, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kama ni kuwatamani wamewatamani kwa muda ama wametamaniwa kwa muda mrefu sana kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini sasa kama watafanikisha dili hili kupitia mchezaji wao, namzungumzia Chama, lakini pia ni nafasi yake anayocheza ni central forward, kwa maana kwamba ni mshambuliaji wa kati yule namba 9 ile typical kabisa, ambayo kwa Simba aliyopo mwenyewe pale ni Boko, ndo pekee aliyoko pale Simba ambaye anacheza katika nafasi ya namba 9 ile typical kabisa halisia. Na kwa maana hiyo manake akija kwa wakati na nini, nadhani inawezekana akapata namba ya moja kwa moja. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani mazungumzo atakayokuwa anayafanya baina sasa Simba ni kuona jinsi gani ya kuweza kulifanya jambo hili kwa rahisi. Nadhani pia jambo ambalo atakuwa amelizungumza yeye pamoja na Chama ni kuhusiana na maslahi, mazingira ya Simba, hali ikoje, kujali na vitu vingine kama hivyo. Nadhani atakuwa amempa mazingira ya kuendana na kile ambacho kipo, na nadhani pia inaweza ikawa ndivyo ilivyo kutokana na hali halisi ya kile kinachoendelea. Baada ama kabla ya kucheza Orlando Pirates ambako alijiunga nayo Septemba 27 mwaka 2017, alikuwa anacheza Nkwazi Football Club ya kwao Zambia, ambako alijiunga nayo tangu Januari 1, 2016, ambako alicheza hapo katika msimu wa 2015 na 16, lakini kutoka hapo nyuma hajawahi kuwa na timu ambayo ilitambulika sana, lakini alicheza tangu miaka hiyo iliyopita, na maana yake inawezekana Orlando Pirates ikawa ni timu yake official ya tatu, na hivi ni moja kati ya kitu ambacho Simba anaweza kaa na faida nacho pia kwa sababu ya miaka na umri alionao, lakini bado ni mchezaji ambaye anahitaji kuweza kuendelea kuyapata mafanikio makubwa kwenye soka na anapambana kuweza kufikia pia ndoto zake kwa kiasi kikubwa, na hili ni moja kati ya jambo nadhani ambalo linaweza likafanikisha dili lake hili kutokana na hatua alizozipiga, kila anachotamani kuweza kukishuhudia, lakini pia na wakati alionao kwenye soka la moja kwa moja. Agenti yake ni P Management ambayo kwa kiasi kikubwa amekuwa ni wazuri sana kwenye kumanage baadhi ya wachezaji, lakini pia kusimamia na kuona namna gani ya kuweza kuwafanikishia mambo kama hayo. Kutokana na hili sasa, moja kwa moja tutakuwa nafuatilia taarifa hii na kujua wamefikia wapi, Chama ameweza kuleta taarifa ya aina gani na Simba wamepokeaje. Mara baada ya hapo tutaleta taarifa hizi moja kwa moja, na tusubiri pia kwa sasa hivi ni kutolewa kwa ile kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Tutataka kujua wanafungua lini na litafungua lini, ili kujua pia watakaa ndani ya muda na watasajiliwa, ikiwa ni miongoni mwa wale wachezaji waliodai kwamba hawatosajili wachezaji wengi sana kuna msimu huu unaofuata. Na hili ni moja kati ya takwa kubwa ambalo linazungumzwa pia na Senzo Masingiza, ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa naye amekuwa kwenye mchango mkubwa wa mafanikio ambayo Simba wanayapitia kwa hivi sasa. Moja kwa moja popote pale ulipo, hakikisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kubwa zaidi basi hakikisha una kuwa sehemu ya familia hii kubwa, unaipokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinatokea, lakini pia zinakufikia popote pale ulipo. Nipo tayari kukujuza taarifa zingine mbalimbali, lakini pia mwendelezo wa taarifa hii utaendelea kupata kupitia hapa kuhusiana na Justin Shonga mara baada ya kuzungumza na Clatous Chama, na Chama amerudi nchini Tanzania. Hivyo sasa naamini ameshafanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba kama sehemu ya uongozi, na mapokezi nadhani ya hiyo taarifa itakuwa ni mazuri sana, na atakuwa ameletea taarifa ya matumaini kuhusiana na mchezaji, namna alivyosema, amefikia wapi, nini ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa ni mwafaka wa mazungumzo yao kwa ukubwa zaidi. Yote utayapata kupitia hapa. Endelea kuwa nasi, achia maoni yako, ungane na wanafamilia wengine wakiwemo akina Silva Msope, lakini Anthony Mtekele, Paul Lwangili pamoja na wengine kibao ambao wameungana nami moja kwa moja, lakini pia ninaye Joseph Moto, Deogratus Maganigani, lakini pia Saidi Sheni pamoja na Yuda Kamaro pamoja na Robert Alberti ambaye ni moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa wanatufuatilia kila wakati. Octavian Francis, sijakusahau Buregwa Misri pamoja na Mandela Joseph. Asanteni na endelea kuwa nasi katika taarifa zetu mbalimbali. Rosie Mary Waise, na kubali mchango wako mkubwa na kutufuatilia moja kwa moja.